Yetu safari ianzie kule nchini Marekani. Tineja mmoja mwanamke huko nchini Marekani ameingia matatani. Hii ni baada ya kuwaita polisi ili polisi hao eti wamtoe katika matata ambayo alijitafutia yeye mwenyewe. Wakiaga wakali hawa wakakutandika kirungu, wamenionea. Sasa wewe mwenyewe umekaa zako huko uliko, unapiga simu, jamani naomba mkuye. Bwana huyu atakuwa amepata shida, twendeni. Kufika wanakukuta unaleta masihara. Sasa Sumaya Thomas, teenager mwenye umri wa miaka 18 alijiingiza katika matatizo na jeshi la polisi huko Marekani baada ya kuwapigia simu na kuwaomba wamsaidie kujitoa katika mahusiano na mwanaume mmoja aliyefahamiana naye na kuanzisha urafiki wao kupitia mitandao. Baada ya mahusiano yao kushika kasi mtandaoni, teenager huyo alipinga ombi la kukutana na mwanamume huyo katika mgahawa mmoja kwa ajili ya maongezi na chakula cha mchana, huku kwanza akimwomba kidume huyo amtumie picha yake ili amuone. Lakini baada ya kidume huyo kumtumia picha yake kama alivyoombwa na bibi huyo, na bibi alipoiona picha ile na kumwona kidume ni mtu wa makamu mwenye mindevu devu na makunyanzi usoni, bibi huyo akaamua kuchomoa miadi yao, jambo ambalo kidume huyo hakukubaliana nalo na akalazimisha lazima waonane, atake asitake. Lakini badala ya kukaa kimya tu na kutoenda katika miadi yao, binti huyo akaamua kuwapigia simu polisi na kuwaomba wafanye kila njia ya kuweza kuzuia miadi hiyo, jambo ambalo polisi waliliona kama usumbufu usio na maana kwao, na ndipo walipoenda kumkamata na sasa wanashughulika naye. Kule Guangzhou, madaktari katika jimbo la Guangzhou nchini China wamemuonya mwanamke mmoja mwenye kilo 25 ambaye anataka kujikondesha zaidi ili kupunguza kilo 5 kwamba atakipata anachokitafuta. Mwanamke huyo mrembo wa mitandaoni ambaye anajiita Baby Things, ambaye huingiza hela nyingi kwa malipo ya posti zake kupitia mtandao wa TikTok, ametangaza kusudio lake la kujikondesha na kufikia kilo 20 tu, kwa dhana yake kwamba akiwa na kilo hizo 20 atapendeza zaidi, hasa kwa mavazi yake. Mwanamke huyo akifikiria hivyo, madaktari wamemwonya kwa kumweleza kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 29 kama yeye ni jambo la hatari sana kuwa na kilo 25 hadi 20, na wakamwonya kwamba iwapo atapatwa na tatizo lolote baya la kiafya, basi urembo anautaka kuonyesha watu atajikuta anaonyesha akiwa kaburini. Mwanamke huyo mwenye wafuasi zaidi ya 42,000 TikTok anaingiza wastani wa shilingi milioni 5 kwa mwezi kutokana na malipo ya picha na video zake. Unajua kuna mtu anajikondesha mpaka akipita kwenye kaupepo kakipita kidogo tu, kama hamna mti jirani chini. Na hasa ukiwa unaenda posta katika ile jengo pale la PPF, ukiwa unapita chini kuna kaupepo fulani pale kanapitaga, usipokuwa makini unaweza ukajikuta umeyumbishwa. Sasa unataka uwe na kilo 20. Huyu akiwa anapita maeneo yale kila siku watamwona anapeperuka angani. Maana kuna upepo au kakijikimbunga fulani kakipita, wewe mwenyewe unasimama kwanza, unaimarisha miguu ili usiyumbishwe. Ni saa 2:05, bienda kuwa na dakika 6. Msikilizaji, wiki hii bwana imefanikiwa kutembelea vijiwe vitatu kwa nyakati tofauti. Wanakuambia tembea ujionee. Sasa huku ndiko na kuzipata hizi za bongo. Kwa hiyo siwachomekee, ni ukweli. Ukiambiwa tembea ujionee, basi mimi hupenda sana kutembea nafasi inapopatikana. Sasa wiki hii nimefanikiwa kutembelea vijiwe vitatu kwa nyakati tofauti. Kijiwe cha kwanza kilikuwa ni cha wanywa kahawa, kijiwe cha pili kilikuwa cha wagonga vyombo, yani bia, na kijiwe cha tatu wao hawa bwana wanakutana mradi wanakutana, hawana cha kunywa, ila wana kusanyiko lao la watu 5 mpaka 10. Sasa nilichokiona na kujifunza katika vijiwe hivi vitatu, nikasema nami lazima niwashirikishe kama ilivyo ada yangu. Katika kijiwe cha kwanza, kijiwe cha wanywa kahawa, nilichojifunza na kusikia ni kwamba kwanza wanapenda sana kucheza bao. Pili, wana taarifa nyingi sana za hapo mtaani mnapoishi. Hata ukinunua matofali mawili wao wana taarifa na hawakosei. Jamaa wana taarifa kuliko ofisi ya mtendaji. Cha tatu nilichokiona, wana ubishi fulani unaopelekea kurushiana stuli walizokuwa wamekalia, lakini baada ya dakika 3 wanamaliza tofauti zao na bao linaendelea. Cha nne nilichokiona na kusikia, ukipita wanaacha kucheza bao na kuanza kukujadili mpaka utakapoishia ndo wataendelea kucheza bao. Na tano, mwenye uwezo ndio mnunuzi wa kahawa, au wengine kazi yao kushusha taarifa mbalimbali huku wanaendelea kucheza bao.
Kijiwe cha pili ni cha wazee wa kuyumba, yaani wagonga vyombo biere. Hawa bwana, nilichokuona na kusikia ni kwamba kwanza wana kaushindani fulani wakikutana, kama ndio kashuka katika gari lazima aminye remote ili kale kambio chui chui kasikike. Mtageuka nyuma, mtaangalia jamaa amekuja na gari gani, alafu yeye kama sio yeye anaendelea kuwasalimia huku moyoni anasema mnalo. Cha pili nilichokiona na kusikia ni wepesi sana kusaidiana. Kama mmoja wao atakuwa na jambo linalohitaji ushauri au fedha ya dharura, watasimama pamoja naye. Tatu, mmoja anaweza kuzungusha raundi ya kinywaji kwa wengine bila kushurutishwa. Na nne, kama umeanza kuyumba na hujanunua hata raundi moja, alafu ukasimama ukaenda msalani huku nyuma, lazima wakuwashe kisawasawa kwamba wewe ni mzee wa kitonga, mzee wa kuteleza. Na ukirudi wanabadilisha story, wanacheka kwa pamoja, na wewe unajichanganya, unaunganisha kucheka, kumbe unajicheka. Na tano, ni wepesi sana kupeana kazi wao kwa wao, na mazungumzo yao sehemu kubwa ni kujadili maendeleo. Kijiwe cha tatu ni cha wana. Wao bwana wanakutana wana kinywaji kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 1 usiku wanapotawanyika. Wao ni story tu. Sasa nilichoona na kusikia ni kwamba kwanza, wengi wao lazima waongee huku wamevua t-shirt au mashati yao na kuyatundika mabegani mwao. Pili, wengi wao hawachani nywele na wanapendelea sana kukunja suruali chini. Na tatu, kama mmoja wao mke wake ana kazi naye hana, basi akinyanyuka kwenda kuongea pembeni lazima wampige kwamba analelewa na waifu. Nne, wanajua maeneo mengi sana yenye viwanja vyenye migogoro. Tano, wengi simu zao ni za vitochi na nyingi zimefungwa na raba bendi. Hayo ndio baadhi niliyoona na kuyasikia. Kama kuna mengine na wewe msimulie huyo abiria mwenzako. Mkawe na weekend njema.